Zote wakati tunaandika tatizo hili, hoja hii, tulikuwa wajumbe 17 ambao tulisign na tumefikisha dokumenti yetu kwa mkurugenzi wa jiji kama taratibu zilivyohusika. Mkurugenzi wa jiji akampelekea meya, meya akajibu, ikaundwa kamati ya uchunguzi na mkuu wa mkoa. Kamati ya uchunguzi imefanya kazi yake. Leo tumekuja kusomewa majibu ya kamati ile ya uchunguzi. Kwa mujibu wa kanuni, inatakiwa kikao hiki ili kiwe halali, kinatakiwa kiwe na 2/3 ya wajumbe wote wa baraza. 2/3 tafsiri yake ni 17. Sasa hoja hapo ilivyokuja, meya alisaini, lakini huyo wanamlalamikia ni namba 18. Nyinyi wenyewe mmeona. Kwa hiyo namba 1 mpaka 17 wanazozisema hazina mashaka. Kwa tafsiri nyingine, takwa la 17 kabla hatujaanza kikao lilizingatiwa, lakini nyinyi wenyewe mmeona baadaye alikuja alisaini Mheshimiwa Kubenea, tukazidi kuongezeka. Sasa hapa napo kuna utata mwingine ambao kama nilivyosema inabidi wabobee kwenye kusoma kanuni, utaratibu na sheria. Akidi ya kuitisha kikao imetimia.
Tulipofika kwenye level ya maamuzi, kanuni ya 84 ibara ndogo ya pili inasema meya ataondolewa kwenye madaraka na 2/3 ya wajumbe wa baraza. Mkumbuke kikao hichi kimeitishwa na 2/3 ya baraza. Kwa hiyo 2/3 ya baraza ndio inapaswa kuniondoa mimi. Kilichotokea hapa, na mmesikia naibu meya amesoma ya kwamba wajumbe wote waliohusika pale ni wajumbe 16 ambao wameunga mkono zoezi hili ni watu 13, na sisi ambao wamekataa ni watu wawili na mmoja alikuwa ametoka nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, na Watanzania wajue kwamba mpaka sasa hivi hawajapata uhalali wa kuniondoa hapa.